Sasa wewe unaona yule ana akili anaita nyimbo wote. Sasa wewe unaona yule ana akili anaita nyimbo wote. Wote yeye na nani? Angesema wao au angeita sisi, sisi yeye na mwanamke wake.
Akalime korosho, akakodi mashamba kule. Yule ni mkulima wa kulima korosho.
Eh.
Wote maana yake hata Rayvanny yuko ndani.
Wewe atulia kabisa, Rayvanny afate nini kwenye wote humo? Kwenye wote kaa za kichwa. Wote hamna kitu. Yaani Rayvanny amuogope Hamu, amuogope kwa lipi? Mwanamuziki mwaka umepinduka mpaka unaisha mpaka tunaingia mwaka mwingine hana tuzo.
Hayupo mwanamuziki yoyote wala msanii mchanga yoyote anayeweza kwenda kujifunza muziki wa Harmonize.
Eh?
Hayupo. Huyu atakuwa chizi. Huyu atakuwa chizi.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, ebana ni wasaa mwingine ambao tunakutana hapa hapa kwenye channel yako kijanja kabisa in town PTV Tanzania. Bila shaka mtazamaji na mdau wa PTV Tanzania umeshaweka bando lako la kutosha kabisa na unacheki busara na fakti za Mr. Pimbi. Ya bana, leo Mr. Pimbi anazungumza ngoma ya mwanamuziki Harmonize. Bila shaka wengi mnafahamu juzi mwanamuziki Harmonize aliacha ngoma yake, ngoma inaitwa Wote, la aliyoko mle ndani ni mwanadada Feza Kessy. Mr. Pimbi bwana akasema leo azungumze kidogo. Eh bwana Mr. uhali gani?
Kama kawaida mzee baba.
Swali.
Shwari mzee baba.
Eh bwana, kijana kaachia ngoma.
Unyama kwanza kama wote.
Unyama unyama unyama.
Eh, wewe unyama kama wote.
Mimi niko gudi kabisa.
Unyama kama wote.
Unyama kama wote.
Basi hakuna matata, tuendelee mzee baba.
Sasa bwana, watazamaji muda mwingi sana wanasema kwamba mtangazaji hujawahi kuonekana, nini shida?
Wanataka kukuona.
Wanataka kuniona.
Waache umbea wenyewe wasikie sauti yako tu.
Bwana, mtangazaji huonekani wewe.
Hii tunataka kukuona. Sasa wewe umekuwa Mr. Pimbi.
Eti.
Eh.
Yaani wanataka kunifanya na mimi niwe na busara sasa.
Eh, uwe kama Pimbi.
Sasa bwana, ndugu yangu yule msanii wetu bwana yule jamaa ambaye anakoa koa yule. Kaachia ngoma.
Hamna kitu.
Eh?
Hamna kitu.
Mr. Pimbi, kwa nini nasema ngoma ya Harmonize hamna kitu?
Hamna kitu. Unajua tuliona zile picha nini, watu wakawa wanasubiri kwa hamu, watu wakawa na bashasha la kusubiri. Mmoja ya watu ambao kupitia zile picha nilikuwa nasubiria kwa hamu ni pamoja na mimi.
Ulikuwa attention.
Nilikuwa baada ya kuangalia hamna kitu. Ameimba vitu gani? Wote. Wote wakina nani?
Wote.
Wote wakina nani wote? Nyimbo kwanza sio nzuri, anakaa anapiga piga hivi. Anapiga hivi. Wamekaa kwenye mfuko mmoja wote, wamegusana zero distance.
Wanaelea pale.
Wanaelea kwenye zero distance. What is this?
Wote.
Katika jamii yetu zero distance haihitajiki. Mambo ya kupiga piga uzunguni huko. Sio hapa Bongo.
Sawa sawa.
Lakini hapa tunamuona kwenye video yake, actually video sio mbaya sana. Lakini mimi sijapendezwa na yale maudhui yaliyopo ndani ya video.
Mle ndani mle.
Mimi siwezi kuplay ile video mtoto wangu anaangalia.
Eh?
Ile video mtoto wangu anaangalia au nimekaa na mama yangu kwenye screen tunaangalia. Wewe unaweza ukakaa na mama yako ukabonyeza ile video ukaangalia na mama yako.
Lakini baada ya ngoma kutoka nimeona mashabiki na wadau mbalimbali wamempongeza Harmonize kwamba ameanza mwaka vizuri kwa ngoma hii.
Ameanza?
Ameanza mwaka vizuri, kaachia ngoma moja hii.
Ameendeleza kule alikoishia.
Eh?
Anaendeleza kule alikoishia. Sijui kwa nini ndugu yetu anapenda mambo ya umri uliosogea sogea.
Ah.
Umri uliosogea, anzia kwa Kajala njoo kwa Faiza. Faiza naye kala chumvi.
Feza Kessy.
Kala chumvi Feza Kessy. Wewe unafikiri mtoto mdogo yule?
Lakini anaonekana kabisa madini bado yapo.
Madini yapo, ile si gym zile. Mmoja ya wasanii ambao wa kike na wenyewe wanapenda sana gym, Feza Kessy. Yani katoka kwa mwanamama wa gym kaingia kwa mwanamama wa gym. Hamna tofauti.
Sale sale kama shuleni.
Sale sale maua, asiyejua kuchagua. Ndio hiyo hapo.
Sawa. Ngoma inaitwa Wote. Na bila shaka unafahamu nini maana ya wote.
Wote si mimi, wewe na yeye. Sasa wewe unaona yule ana akili anaita nyimbo wote. Wote yeye na nani? Angesema wao au angeita sisi, sisi yeye na mwanamke wake.
Wote maana yake hata Rayvanny yuko ndani.
Wewe atulia kabisa, Rayvanny afate nini kwenye wote humo? Rayvanny atafute nini kwenye wote?
Sasa wote?
Nasemaje? Bora nijumlishe mimi kwenye wote kuliko kumjumlisha yule Rayvanny.
Sasa kashajumlishwa sasa Rayvanny yuko ndani.
We. Rayvanny hawezi kujumlishwa kwenye wote humo.
Pale kajumlishwa Diamondplatnumz, kajumlishwa Zuchu, kajumlishwa Lava Lava, Mbosso na wasanii wengine wote.
Hao wengine wote sawa, lakini sio kwa Vanny Boy.
Kwa Rayvanny hayupo humu ndani.
Ah, yupo. Rayvanny anaingiaje kwenye wote?
Lakini wote ni wengi.
Wote ni wengi lakini sio Rayvanny. Abaki yeye na mwanamke wake na wengine, sio Rayvanny.
Ngoma ndio limeshatoka sasa.
Hayupo Rayvanny. Rayvanny kwenye wote hayumo.
Maana Rayvanny kajificha kabisa, hataki kuonekana baada ya wote kutoka.
Kajificha. Na mimi nimwambia Rayvanny jifiche kwenye wote, imetoka, wewe usiwepo kwenye wote.
Kajificha.
Na anajichimbia. Umesikia kauli yake?
Mwaka huu natangaza kolabo nyingi sana.
Achana na mambo ya wote, sijui wote wote. Mwaka huu ana kolabo zinafululiza hivi za kimataifa.
Chui huyo.
Remix zinakuja kama utitiri. Chui huyo. Hatari.
Sasa imekuwaje mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui ametangaza kwamba mwaka huu atafanya kolabo nyingi sana pamoja na remix. Inasemekana kwamba baada ya Rayvanny kuona ngoma ya Harmonize na yeye akaona aje na tamko hili kwamba atafanya kolabo na remix mwaka huu.
Hapana. Maombi yamekuwa ni mengi sana kwa Rayvanny, kuanzia wanamuziki wa kimataifa mpaka wa ndani. Nakwambia 99% ya wanamuziki wa ndani wote wanaomba kolabo kwa Rayvanny. Huyo Hamo mwenyewe amepiga magoti kwa Rayvanny anaomba kolabo.
Ati?
Anaomba tena, anamwambia Rayvanny, anamwambia naomba tufanye hiyo Nitongoze remix.
Makonde naomba remix.
Nakwambia Makonde kaomba remix ya Nitongoze kwa Rayvanny.
Hizo ni mpya, bali mpya hizo.
Nakupa hizo mpya. Makonde kaomba remix ya Nitongoze kwa Rayvanny.
Aliipenda kae ndani. Ni kweli kwamba Rayvanny anamuogopa Harmonize?
Amuogope kwa lipi? Mwanamuziki hana tuzo hata moja, wewe umuogope? Mwanamuziki anatoa wimbo kama wetu wote. Wewe unamuogopa? Yaani Rayvanny amuogope Hamu, amuogope kwa lipi? Mwanamuziki mwaka umepinduka mpaka unaisha mpaka tunaingia mwaka mwingine hana tuzo. Unamuogopa kwa lipi? Hana show kubwa nje ya Afrika Mashariki. Unamuogopa kwa lipi?
Kwa hiyo Rayvanny hawezi kutetemeshwa na Harmonize.
Anamtetemesha vipi? Wote hamna kitu.
Mr. Pimbi amesema kwamba ngoma sio nzuri na wala ngoma sio kali. Hasa inakuwaje wale watu ambao wanampongeza Harmonize kwamba kiukweli ngoma ni kali sana, mwanadada Feza Kessy ameonyesha unyama ni mwingi mle ndani, lakini pia Harmonize ameitendea haki ngoma.
Waliopongeza hii ngoma wote ni manyumbu. Manyumbu wote waliopongeza hii ngoma ya wote ni manyumbu.
Waliosema ngoma kali.
Wote nyumbu. Unapongezaje ngoma ya kawaida hii? Nyimbo ya kawaida. Mimi sijaona mvuto kwenye huu wimbo. Wewe labda uniambie wewe mwenzangu uliyekuja kunihoji. Wewe unaona kuna mvuto gani kwenye huu wimbo?
Kwa hiyo hujashtuka.
Ha? Wimbo haustui. Wimbo haustui. Na ndio maana mimi nataka nikuhakikishie, ukitaka kujua wimbo hujafika mbali, nenda hata nenda Google, ka Google tu wote utaona ni ya mwisho kukuja. Ukigoogle wimbo unakuwa wa mwisho kuja.
Last.
Nenda ka Google Nitongoze. Nenda Google tu andika Nitongoze uone. First number 1 Vanny Boy. Lakini wote zinakuja sijui filamu, zinakuja sijui riwaya, ndio ya wote ya Hamo inakuwa ya mwisho.
Okay.
Tunamboost.
Aingie mjini.
Ameomba Nitongoze remix, tunamboost. Nimemwambia Rayvanny mboost kijana, amepoteza mvuto mjini. Amepoteza nuru mjini. Tunatakiwa tumrudishe mjini. Huyu ni kijana mwenzio ulikuwa naye usafini. Mrudishe, peleke mjini. Mpe remix. Na Rayvanny hana iana. Hana iana.
Kijana kutoka Mbeya.
Hana iana, tunampeleka mjini.
Okay.
Nakwambia tunampeleka mjini.
Sawa sawa. Harmonize alitangaza kwamba na mpango wa kuachia ngoma mbili, lakini tumeona hii ngoma moja ya wote, bado ngoma nyingine hajaachia. Unadhani Harmonize anataka upepo gani?
Rudia swali lako vizuri.
Sawa. Harmonize alitangaza kwamba ataachia ngoma mbili, lakini tumeona hii ngoma moja ameachia. Unadhani kwa nini Harmonize hajaachia ngoma ya pili? Ameona kitu gani?
Sana ogopa. Alitangaza kuachia ngoma mbili, anaogopa. Kwanza kaachia hii ngoma ya kwanza wote, haina upepo, imepoa.
Baada ya hapo ngoma zinazotembea mjini Nitongoze, Ukinichiti na ile ngoma za Mac Voice ndio ngoma zinazotamba mjini.
Labda hiyo ngoma ya Ukinichiti ni ngoma ya nani?
Ya Mac Voice.
Mashabiki wanajua kwamba Mac Voice kaachia ngoma?
All over the world. All over the world. Na ndio maana ameogopa upepo wa Ukinichiti. Anasikilizia kwanza Ukinichiti ishe, anasikilizia upepo wa Nitongoze uishe, ndio atoe ngoma ya pili. Niko hapa mimi nakwambia, hatatoa hiyo ngoma ya pili hivi karibuni. Niko hapa Mr. Pimbi, nimekutamkia.
Umevimba hapa.
Hatotoa hiyo ngoma ya pili. Kwanza ni muongo, kaipotosha jamii, kawaongopea mashabiki wake. Oh, natoa ngoma mbili mfululizo. Back to back. Mbona ametoa moja, ameisha kwenye moja, amekula pozi.
Amesizi.
Amesizi, ameishia kwenye ngoma moja. Atoe hiyo nyingine. Kama yeye mwanamuziki anaamini muziki wake, atoe hiyo nyingine. Ameshaona upepo wa Ukinichiti ni mkubwa.
Ukinichiti ni ya Mac Voice.
Ngoma ya bwana mdogo Mac Voice ni kubwa, imemficha. Anaona hapa lazima nisikilizie Nitakula za kichwa.
za kichwa.
Na kasha kula za kichwa kwenye wote kala za kichwa.
Hivi imeshagonga milioni 1 viewers.
Igonge wapi? We kuna ngoma Ukinichiti iko juu, kuna ngoma Nitongoza iko juu. We unatoa ngoma zako zoko na kichwa na miguu, unategemea uende na upepo gani? Wamemficha bwana mdogo. Sasa amekuja kuomba kolabo. Huu ni msaada, naomba tumsaidie kumpushi. Na mimi nimemwambia Vivan Boy, mpeleke kijana mjini. Mpe hiyo remix Anitongoze aende mjini.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.